Sababu ya mafanikio yangu na mwanangu. Kama wewe uko kitu kimoja na mama yako, mtajua nyinyi mnaenda kulala Msimbazi, mnaenda kulala wapi? Katafuteni na maisha yenu mjue wewe na mamako mnaenda kufia wapi. Tayari ule mjengo ni wa kwangu na mwanangu, tuacheni basi.
Wanasema Mungu amtupe mja wake. Mama.
Safi, niambie.
Poa. Mzima.
Mzima. Vipi?
Mguu wako mama, mimi nilikuwa nakutafuta sana unajua Latifa.
Au unanitafuta wewe ni kivipi?
Ni muda nakutafuta sio siri.
Wewe ninapokaa mimi upajui.
Sasa mimi napajua unapokaa. Nitapajua ingekuwa napajua jamani, ningekuwa nishafika kwako.
Mimi mkeo, usijue ninapokaa kwa sababu gani?
Sasa ningekuwa napajua.
Au bado wenge alija kutoka mme wangu?
Ninge wengela nini?
Wenge bado alija kutoka, unajua umetoka kwenye majanga mazito eh.
La ndio wengela nini?
Si labda kichwa kijatulia. Sasa sikuelewi. Unachomtafuta wewe unanitafuta nini? Wakati juzi na jana tulikuwa wote pamoja. Sasa unachonitafuta unanitafutia nini?
Nilikuwa nawe pamoja kwenye nini? Hebu ngoja basi, unaenda wapi? Nisikize basi. Mimi nimekuja kwa swala moja bwana. Unajua nafika, ngoja basi, ngoja basi, sema nisikize, nasema ndio maana kwamba nimekuja na swala moja.
Najua nini? Ndio useme. Unajua siku hizi niko busy sana na mambo yangu ya msingi ya kufanya.
Naelewa basi, naomba nisikilize, nimekuja na swala moja Latifa.
Yaongea basi. Haya,
Kuhusu hati ya nyumba. Kwa nini umechukua ile hati sasa?
Hati ya nyumba, wewe hati ya nyumba yangu inakuhusu nini wewe?
Hati ya nyumba yako ipi sasa?
Nakuuliza hati ya nyumba yangu mimi wewe inakuhusu nini? Au wewe watu wanaulizia wewe ipi?
Hati ya nyumba ya mama bwana.
Mama yupi?
Mamangu mimi.
Ndio imefanyaje sasa?
Latifa, Mungu, shusha basi nini? Shusha kwanza nini?
Na nishushe, yani nishusheje hiyo hasira unaisema wewe kuhusiana na hati?
Shusha hasira. Jishushe kwanza. Ngoja basi kwanza. Uje nisikilize basi.
Yaani tena hayo masuala msije mkanizungumzia kabisa.
Naomba nisikilize.
Mjengo wangu ule pale uko sokoni muda yote na saa yoyote na nauuza. Sitaki maneno mengi, sitaki majadiliano na mtu yoyote.
Nisikilize basi, nisikilize. Mimi nimekuja kwa, sijakuja kwa ugomvi.
Na ndio maana mimi nimeacha shobo na wewe, sihitaji shobo na wewe kwa sababu nishakuona hata wewe mwenyewe uko upande wa mama yako.
Nimekuja kistaarabu wewe. Nimekuja Latifa.
Sasa sitaki.
Nisikilize. Nisikilize basi, nimekuja kistaarabu. Hati wewe hati ngoja basi.
Wewe ustaarabu unaozungumzia wewe bado sijauelewa mpaka saa hizi.
Sawa anyway. Nisikilize basi. Hati ya nyumba umechukua umepewa na mama au kwamba umechukua kwamba umesema hati ya nyumba yako unataka uuze.
Nimepewaje?
Kwa ndio maana ninauliza mama yangu alikupa ile hati kwamba akakumilikisha akasema nyumba ni yako.
Nimejiongeza.
Kwa hiyo umeiba.
Nimejiongeza kwa kifupi. Una jingine?
Nisikilize basi. Sawa, nyumba nisikilize.
Nimejiongeza na nimejiongeza kwa sababu ya mafanikio yangu na mwanangu. Kama wewe uko kitu kimoja na mama yako, mtajua nyinyi mnaenda kulala Msimbazi, mnaenda kulala wapi? Katafuteni na maisha yenu mjue wewe na mamako mnaenda kufia wapi. Tayari ule mjengo ni wa kwangu na mwanangu, tuacheni basi. Kama wewe huwezi kuishi na mimi, niache, nenda kakae na mama yako.
Kwa nyumba nataka kuuza kwamba ni mali yako.
Ni ya kwako sasa. Mpaka sasa ungekuwa na wewe hiyo hati. Ninayo mimi. Kwa hiyo nyumba unataka kujua ya nani? Ya kwangu.
Hasani,
Vipi ndugu yangu?
mambo vipi?
Da, fresh.
Ndakuletea hadi na watu, na kazi ya kunitafuta na watu, mimi kazi ya kunihojioji kila wakati.
Binti Tifa, Latifa, tumekutafuta sana bwana Latifa.
Mnanihojioji nini? Nishawachoka babu.
Latifa vipi lakini?
Safi.
Uko poa?
Poa.
Tumekutafuta sana huonekani bwana. Umejificha wapi?
Sionekani vipi? Yaani mimi niko na maisha yangu, siwezi kusema eti najificha au nafanya nini.
Mm. Mm. Mm.
Sio kweli.
Mm.
Niko bize na maisha yangu.
Uko bize na madalali.
Na maisha yangu na madalali, natafutia mjengo ule, natafutia mteja. Sasa huyu huyu namshangaa, badala kuwa kitu kimoja na mimi, ana kazi tena kunitajia mama yake hapa ambaye sitaki hata kumsikia kwenye maisha yangu wala kwenye masikio yangu.
Eh, eh. Eh.
Nadhani ananichosha. Tena Hassan, naomba chunga heshima yako kwangu.
Hasani, Hasani, mambo vipi lakini?
Sihitaji ugomvi na wewe.
Fresh ndugu yangu.
Tumemtafuta sana Latifa bwana. Hatimaye tumempata. Na hatujui alikuwa anaelekea wapi asubuhi yote hii.
Naelekea kwenye mambo yangu, hata mkisema mmenitafuta, mnanitafuta kwa lipi? Kuna kitu chenu ambacho mimi nimekila au nimekitumia?
Hasani alikuwa anakutafuta bwana.
Hata kama alikuwa ananitafuta aongee vitu vya maana, basi ana kazi ya kuniambia habari za hati. Hati inamhusu nini?
Hasani,
Ile nyumba yako.
Nakusikia ndugu yangu.
Latifa huyu hapa na leo tumepata nafasi ya kuonana naye bwana. Tunaweza tusimuone tena bwana.
Namna ya kweli kabisa. Maana mjengo ukishaingia sokoni huu ndo kabisa hamtoniona, maana mihela ndio mihela sasa hiyo nafanya yangu.
Nadhani unajua tumemtafuta siku ngapi? Mm? Eh.
Unajua ndugu zangu, yani hapo jinsi nimeona nimekaa kimya kama hivi, yani natafakari.
Eh. Eh.
Wewe endelea kukaa kimya kwa sababu huna point, huna issue.
Yaani hapa na unajua natafakari jinsi gani huyu mwanamke yani kwamba sijaja kiugomvi ndugu zangu, unaona?
Ha?
Eh, umekuja
Nimekuja
Hasa hapa
kistaarabu.
kistaarabu
ambaye anayeongea kiugomvi nani?
kumuuliza kistaarabu bwana, hii watu umechukua, umeiba, umechukua na unajimilikisha nyumba, unasema nyumba ni yako.
Kwani mimi siongee kistaarabu? Sasa kama wewe kwako njoo ichukue.
Nyumba yako kivipi wewe unajenga nyumba?
Kwa hiyo wewe Hasani unachohitaji kujua ni nini kutoka kwa Latifa?
Unajua, sikiliza ndugu mwandishi, nikwambie kitu. Huyu asichokielewa na asichokifahamu, basi aongea.
Nisikize basi, mbona unaongea sana wewe na mimi naulizwa niongee nijibu.
Eh.
Ninachotaka mimi kujua kwa huyo kwamba ile hati iko wapi, hati ya nyumba iko wapi, ili mradi kwamba mimi nimekuja kushirikiana naye, umeona, nijue hati iko wapi, tujue tunafanya nini, lakini mwenzangu amekuja tu anaanza tutajua kama kuuza sawa, kama kufanya, lakini
Kwa kama kuuza muuze wote.
Mimi mwenyewe mtoto wa mjini, mimi mwenyewe mtoto wa mjini.
mimi nilikuwa nataka nijue kwanza ile hati iko wapi.
Yaani ulipolalia wewe ndo nilipoamkia mimi, nikwambie.
Sasa nashangaa mwenzangu anakuja hapa anaanza tu kupiga kelele.
Mimi mwenyewe mpaka nimeipata, nimeitia mikononi mwangu, nimefanya akili nyingi sana. Sasa na wewe usije ukajikuta umetumwa na mama yako kuja kunichota ufahamu, ujifanye eti tuko kitu kimoja, unichukue.
Sasa mimi nisikilize basi, mamangu mwenyewe huyo mama unangoja nisikilize basi, unaenda wapi sasa?
We, machale kundesa, ngastuka. Ndio nakuelewesha machale kundesa. Wewe mimi sichukulii kirahisi rahisi hivyo.
Nisikilize. Hebu nisikilize basi.
Kama wewe kweli utakuwa kitu kimoja na mimi, nisikilize sasa. Sikatai wewe kuwa kitu kimoja na mimi.
Masharti haya Hasani.
Kama wewe kweli unataka kuwa kitu kimoja na mimi, subiria kwanza mjengo niutie sokoni. Nikishautia zile hela tutashirikiana.
Sasa hebu nisikilize basi.
Ah.
Hebu ngoja basi.
Kwani nimemwambia kitu kibaya?
Hasani.
Nisikilize basi. Nisikilize.
Mimi sikatai.
Unaposema kwamba unataka kuuza sawa, unaposema kwamba mpaka eti mjengo utie sokoni kwamba zile hela uniambie, kwa nini siwe sasa tukishirikiana sasa hivi kwamba tuuze wote?
Hiyo haipo. Kama na
Si ndio ndugu waandishi?
Ni kweli, ni kweli.
Mimi nimekubali sawa, anyway.
wewe umekuja unaomba maombi.
Tushirikiane, Tushirikiane basi sawa.
Wewe umekuja unaomba maombi. Kwenye maombi kuna masharti ya watu.
Hati hapa. Hati hapa, mimi ndo mwanaume, unajua ngoja basi.
Masharti wewe tia hii hapa wewe, nilivyofanya jitihada mpaka nimeipata.
Mimi si ndo mwanaume. Na nisikilize basi Tifa.
Na wewe ndio mwenye nyumba.
Unajua ngoja nisikilize, mimi nikisema niende polisi sasa niende mahakamani.
Nenda.
Hati na jina la nani?
Nenda, nenda. La mtoto, la
Hati na jina la nani?
Limeandikwa Hasani.
mjukuu. Na mjukuu wake.
Na mjukuu wake pia.
Mjukuu wa mama Hasani Aka, mimi si ndo ninayo mpaka saizi inajieleza.
Hati na jina langu mimi. Halina. Sasa nikisema niende, nikisema nifanye skip mambo kwenda
Iko wapi Latifa?
Wewe nenda popote baba, unaishi ule mjengo wa mtoto.
polisi kuna mahakamani. Unajua utakuwa huyu utakuwa na haki ndugu yangu.
Maana mamako dakika za mwisho sita kwa taarifa yako, maana wewe ulipokuwa
Unajua
Ni kweli.
ujielewa, ulipokuweka kiboni, kabadilisha lile jina la Hasani kamweka mjukuu.
nikisema mambo niyapeleke kwenye sheria, huyu hana haki jamani.
Na wewe mwenyewe unataka mgawane.
Asapate wewe sasa, kumbe umekuja kwa ajili ya kufuata sheria, hafuata sheria.
Basi kwani tunagombana?
Latifa.
Njoo basi.
Latifa, msikilize
Sitaki kumwambia afuate sheria, sitaki.
Hebu nisikilize basi.
Hasani. Huyu ndo mume wako bwana.
Hebu nisikilize basi, sawa.
Nishamuona kama huyu.
Naomba nisikilize basi.
Sitaki bwana, ukishika hivyo mimi unanichanganya.
Nakuchanganya nini?
Nakwambiaje? Nakwambiaje?
Kwamba anakuchanganya kumbe.
Naenda hapo ananijulia, ndo sitaki sasa kufanyiwa hivyo unavyonifanyia, sitaki.
Anakukumbusha mbali. Bana, kumbe hawa watu bwana wanajuana bwana. Hasani, ukimgusa wapi mwenzio ana nani bwana? Wewe umemgusa anasikia kwamba usinifanyie hivyo.
Ndio sitaki. Yeye kwa sababu anajua mimi udhaifu wangu uko wapi.
Hebu nisikilize basi.
Mimi sitaki Hasani.
Basi sawa. Anyway, nisikilize basi Tifa.
Msikize bwana mwenzio, kipenzi chako hicho bwana.
Nimekuja kistaarabu, si ndio? Nimekuja kistaarabu.
Wewe Latifa unajua wewe na Hasani mmetoka wapi bwana?
Sana tumetoka mbali, nisikilize.
Msikilize bwana mwenzio huyo.
Na si ni wazazi tayari.
Tumekutafuta muda mrefu sana Latifa.
Hata kama hivyo ni vitu vya kukaa mimi na yeye tuviongee, tujue tunafanyaje.
Na ingekuwa ndugu waandishi, mimi ingekuwa huyu sitaki labda kushirikiana naye ile swala. Ningekuja kiubabe,
Ni kweli.
Kwa hiyo naitaka hiyo hati au?
ningemtafuta kiubabe. Nataka hati Tifa unionyeshe hii hapa.
Subiri kwanza.
Nisikize basi. Hii hapa hati tunafanya nini basi mume wangu?
Si ndo usubiri mambo taratibu, hata kama mambo sio hivyo kwa haraka haraka Hasani, taratibu.
Tufanyeje? Tutafute wa madalali kama kuuza, tuuze. Mimi. Kuna ni promise kwamba utanionyesha basi, nionyeshe
Bana
Bwana mimi naondoka,
hata kama sio leo.
Latifa utamuonesha lakini ati
nitakuonyesha. Naweza nikajaribu.
na sisi tutakuwepo au ndo hivyo tena make.
Sijajua lakini bado mimi unajua 50 kusini 50 kaskazini bado.
Hasani, anyway, kuwa na matumaini bana. Nahisi kama hati unaona umemgusa tu tayari amekuwa mpole, amelainika sana bana. Binti Tifa, huyu ni mwenzio bana, mmetoka mbali bana.
Mimi sikatai lakini yeye asinifosi.
Asikufosi.
Sitaki kufosiwa.
Sawa basi sawa, mimi sikuforce.
Ila upo naye pamoja.
Sijajua bado.
Bana mtazamaji bwana, sisi tunaondoka bana. Tulifanya juhudi na tumejitahidi sana kumtafuta Latifa, lakini hatimaye siku ya leo tumempata na live wameonana na Hasani bwana. Maki Hasani
Kwa hiyo unaenda wapi sasa hivi?
Mimi naenda mishemishe si asubuhi.
amempata.
Basi sawa.
Baadaye.
Okay mtazamaji bwana, sisi tunaondoka.
Mimi nitakutafuta tena.
Tumewakutanisha bwana, tumejitahidi.
Taratibu utafuta usio kwa shida.
Hasani, acha sisi tuondoke bwana.
Oe. Poa ndugu zangu, baadaye.
Asante.